Aha! These are the young singers, the Santo Mario, Bamba Atel, and Tito Tai. This is a dedication to you. Sikia hiyo na uache mambo ya dunia.
Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe. Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe.
Vijana wa siku hizi wameharibika sana, hawataki kusikia wazazi wao. Vijana wamefungua midomo zao, wanatongoza wasichana, wamewapachika mimba, wameugua sana, wamepata ukimwi kwa sababu ya kufanya mapenzi ya kiholela. Ndiyo maana ninasema tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe. Nasema
Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe. Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe.
Sijui nifanye nini, sijui niseme nini. Tumekuwa na kiburi, tumekuwa visiwi, hatusikilizi yale tunaambiwa na wazazi wetu pia na walimu. Kiburi umepanda, umeharibu mavazi, eti ni kusaka hani finish. Mfukoni umebeba madawa za kulevya, umebeba kuberi, oh, marijuana.
Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe. Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe.
Hakika vijana tujitenge kutoka kwenye heka heka za ulimwengu huu. Tungejua mabaya tunalolitenda yana madhara yake mumu humu tu. Yehova kasema, mimi ndimi njia ya kweli tena na uzima. Hakika vijana tungelijua kuhubiri Injili ndiyo kumjua Mola. Aha, this is the dedication to you. Pokea ujumbe kutoka kwa wenzako. As you know, an iron sharpens an iron, so far a friend sharpens a friend. Ama kweli, an open rebuke is better than an hidden love. Aha, twende.
Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe. Vijana tumwite Yesu atuokoe na tena atukomboe.
Sikiza kwa makini na uweke akilini. Yesu alisema msipende dunia na mambo yaliyomo ndani mwake. Amen.